Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu, na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Leo tutajifunza somo linalosema Mungu kwanza. Kwa jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Elia Mhenga. Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 19 na wa 20, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hivyo maisha yetu ni kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu. Ndio maana Mtume Paulo anasema kuishi ni Kristo, yaani tunaishi kwa ajili ya Kristo, huyo aliyetununua kwa damu yake, na kwamba sisi si mali yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kila jambo Mungu kwanza. Zaburi 19:14 inasema kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwamba maneno haya ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zake. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu sisi ni mali yake, sisi ni mali ya Mungu, sisi ni mali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayofanya, tunayoyawaza, tunayoyanena yampendeze yeye Mungu, yapate kibali kwake kwanza, kwa sababu hatuishi kwa ajili yetu bali kwa ajili yake Kristo. Sisi ni vyombo tu, sisi ni watumishi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 26, Biblia inasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kwa Biblia inatuonyesha kwamba Samueli alianza kupata kibali, akazidi kupata kibali kwa Bwana, alafu kwa watu pia. Kwa sababu sisi ni mali ya Mungu na sisi si mali yetu wenyewe. Kuzingatia kumpendeza Mungu kwanza kabla ya wanadamu ni jambo la msingi sana. Unapompendeza Mungu kwanza ndipo unapopata kibali mbele zake. Ukipata kibali mbele zake ni rahisi sana pia kupata kibali mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiache kumpendeza, usiache kuwapendeza wanadamu. Lakini kwanza anza kumpendeza Mungu. Usiache kuwapendeza wanadamu, wapendeze, kwa sababu hata Samueli Biblia inaonyesha alimpendeza Mungu, alipata kibali kwa Mungu na akapata kibali kwa wanadamu pia. Sasa ili upate kibali kwa Mungu lazima umpendeze Mungu, ndipo unapata kibali kwake. Na ili upate kibali kwa wanadamu, unawapendeza wanadamu ndio unapata kibali kwao. Kwa hiyo Samueli alipata kibali kwanza kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Kwa jambo la kwanza ni kumpendeza kwanza Mungu ili tupate kibali kwanza kwake, na ndipo tunapata kibali kwa wanadamu. Kwa hivyo usiache kuwapendeza wanadamu, lakini anza na kumpendeza kwanza Mungu. Na unapowapendeza wanadamu, kumbuka usimkosee Mungu kwa sababu tu ya kuwapendeza wanadamu. Unapowapendeza wanadamu, hakikisha huku nyuma haujaharibu na Mungu kwa kigezo cha kuwapendeza wanadamu. Kwa hiyo usiwapendeze wanadamu kwa lengo la kupata kibali kwao na huku umeharibu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2 na mstari wa 52, Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Jambo la kwanza Biblia inatuonyesha Yesu aliendelea kukua katika kimo na hekima akimpendeza Mungu. Jambo la pili, wanadamu. Kwa Mungu inaanza na ndipo wanadamu. Sasa je, kipi ni bora? Kuwapendeza wanadamu na ukamkosea Mungu, au kumpendeza Mungu ambapo katika hilo ukawa umewakosea wanadamu? Kipi ni bora? Kuna wakati unafanya kwa ajili ya Mungu lakini watu wanakuchukia, watu wanakukataa.
Unamtumikia Mungu, Mungu amekuagiza au amekuweka kwenye nafasi ya kumtumikia. Watu wanakuchukia au watu wanakukataa. Kuna wakati inatokea katika maisha. Sasa ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, isikize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa watu wanaweza wakakukataa wewe uliyetumwa na Mungu au unayefanya kazi ya Mungu. Biblia inaonyesha na inatufundisha kwamba unapofanya kazi ya Mungu au unapofanya kitu ambacho Mungu amekuagiza au amekutuma, watu wanapokukataa au wanapokuchukia, hawajakukataa wewe, wamemkataa Mungu aliyekutuma wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usiogope kukataliwa na watu. Kama kwa ajili ya kumpendeza Mungu kutakufanya uchukiwe au ukataliwe na wanadamu, ni heri njia hiyo kuliko nyingine. Je, ni gumu hiyo? Je, jambo hilo ni gumu kwamba kufanya mapenzi ya Mungu na watu wakakuchukia? Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 19, Biblia inasema kama mngekuwa wa ulimwengu huu, kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu, Yesu ametuchagua kutoka katika ulimwengu huu. Ulimwengu utatuchukia, ila tungekuwa ulimwengu huu, ulimwengu ungetukubali, ungetupenda sisi walio wake. Lakini kwa sababu sisi sio ulimwengu huu, basi ulimwengu utatuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipate shida ulimwengu ukikuchukia kwa sababu ya Yesu. Wewe sio ulimwengu huu, mimi sio ulimwengu huu, sisi sio wa ulimwengu huu. Lakini katika yote Biblia inasema tafuta kwa bidii, kwa bidii kuwa na amani na watu wote, pasipo kumkosea Mungu katika mchakato huo wa kutafuta kuwa na amani na watu wote kwa bidii. Kwa tunatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, lakini katika mchakato huo pasipo kumkosea Mungu. Ukisoma waraka wa Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema tafuteni kwa bidii, kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kumwona Bwana ni hapa duniani na baada ya hapa duniani pia. Utakatifu ndio tiketi ya kumwona Bwana. Utakatifu ni kumpendeza Mungu. Utakatifu ni kuwa safi. Utakatifu ni kukubalika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatafuta kuwa na amani na watu wote, tena kwa bidii kabisa, yaani kupita namna ya kawaida, kuhakikisha tunajitahidi kutafuta hiyo amani na watu wote. Lakini kutafuta amani huko ni katika kumpendeza Mungu pia, katika utakatifu. Ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Unapokuwa na moyo safi, maana yake unapata kibali mbele za Mungu. Utamuona Mungu katika maisha yako, atakupigania, atakutendea, atakusaidia. Lakini pia utamuona Mungu hata baada ya maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na moyo safi, unapokuwa na moyo safi utamuona Mungu, maana atakuwa anakuongoza. Utakuwa umempendeza na unampendeza, naye Mungu atakaa ndani yako, atakuongoza. Utamuona yeye hapa duniani na baada ya hapo pia. Biblia inasema mtu kama huyu mwenye moyo safi amebarikiwa. Amebarikiwa mtu aliye na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika kila jambo, katika kila kitu tunachokifanya, Mungu kwanza. Tunaishi kwa ajili ya Kristo. Sisi ni watumishi wa Kristo. Katika kila jambo Mungu kwanza. Hata kama ulimwengu utatuchukia, ulimwengu utatukataa, kwa sababu tu ya Kristo ni bora zaidi. Kwa tunampendeza kwanza Mungu, ndipo tunawapendeza wanadamu. Tunapata kibali kwa Mungu, tunapata kibali kwa wanadamu pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, enenda na amani ya Bwana na baraka za Bwana zikutangulie katika jina la Yesu. Amen.